Wana Vumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja.
Lakini nimemwandikia.
Kubwa sana ndugu mtangazaji, napenda kuzungumza kwamba elimu izidi kutolewa hususan katika maeneo ya vijijini ili watu wawe na uelewa mpana zaidi. Asante sana ndugu mtangazaji.
Shukran sana ndugu msikilizaji, endelea kusikiliza Kumepambazuka ya Radio 1, kituo chako bora cha matangazo nchini Tanzania. Unatuandikia pia katika Facebook, lakini pia unatuma ujumbe wako mfupi hapa na mimi nausoma ujumbe wako vizuri katika Kumepambazuka ya Radio 1. Hello Radio 1.
Halo,
Naitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
kwa majina naitwa Mr. Wilson Solomon aka Washe, niko Mkambarani Morogoro.
Karibu sana kutokea Morogoro.
Je, kama ninayo namba ya NIDA na sina ile kadi yenyewe kama kadi, je, ninaweza nikapiga kura? Hiyo ni A. B, je, kama nina kadi ya chama, mfano CCM, mfano kitu kama hicho.
Hello? Hello Radio 1. Kiuliza maswali ukiwa unatoa maoni, msikilizaji, usitaje vyama wala wagombea. Uliza maswali yako tu moja kwa moja, tumia neno vyama, utakuwa umeeleweka vizuri. Hello Radio 1. Hello?
Ridwan,
Salamu, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
ni baba kama Morogoro.
Baba Sam.
Naam,
Karibu sana kutoka Morogoro.
asante sana. Najua nianze kwa kusema kwamba siku zote unapokuwa unaishi kwa wasiwasi, lazima utakuwa mtu wa wasiwasi tu. Hata ukirahisishiwa mambo utaweka wasiwasi. Niongelee suala la vitambulisho vya kitaifa, leseni pamoja na passport. Naamini kwamba Tume ya Taifa ilitaka katika jambo moja zuri sana, kwa sababu kuna watu wamejiandikisha kwa muda mrefu na wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Katika safari zile, aidha wamepoteza vile vitambulisho vyao. Je, wafanye nini? Wanyimwe haki? Nadhani ilionekana kwamba sivyo. Kwa hivyo wakaamua kwamba watumie njia mbadala ambayo utambulisho wako wa kihalali uko katika vile vitu husika ambavyo ni kitambulisho cha kitaifa, pasipoti yako ama leseni ya kuendesha gari. Sasa wanakuwa na wasiwasi, labda hakupenda kurahisishiwa mambo, lakini tu inatoa elimu ndio ndogo kwamba kile kitambulisho una cha mbadala, si kwamba unajiandikishia popote pale, ni pale pale ulipoenda kujiandikishia ndio utaenda kupigia kura, na kile kitambulisho chako kinakuwa na uthibitisho wa yale majina ambayo yakisomwa pale na ile picha yako ndivyo vitakavyoonekana katika mashine yao pale kwamba huyu ndio wewe mwenyewe. Lakini hapo kuna jambo ambalo nadhani Tume ya Taifa iliweka kushoto kidogo. Naamini kwamba katika nchi yoyote unapopoteza nyaraka ya muhimu lazima utoe taarifa kituo cha polisi. Naamini kwamba amesema kwamba aliyepoteza kitambulisho chake cha kupigia kura aende akatoa taarifa kituo cha polisi. Akishatoa taarifa atatoa ripoti. Baada ya pale ataenda kupiga kura akiwa na kitambulisho chake mbadala pamoja na taarifa ya polisi ya kupotelewa kile kitu kitambulisho chake. Naamini hapo ndio kusingetia wasiwasi watu, lakini kwa kuwatoa wasiwasi raia wenzetu ni kwamba kile kitambulisho mbadala ni kinachoenda pale kuthibitisha jina vile lile jina ambayo ulijiandikishia kupiga kura katika kituo kile kile. Mimi naweza kwa kusema hapa nilipo nimeelekea kuangalia jina langu, je, lipo kituoni kwangu? Tukapiga kura Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana kwa ujumbe mzuri, maana hapo umeeleza kabisa kama mtoto na umeelewa, maana elimu imefika vizuri kabisa. Asante sana, karibu sana msikilizaji. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kumbuka saa 3 kamili ni habari za saa ambazo zitafuatiwa na habari za biashara. Karibu sana. Hello Radio 1.
Halo,
Naitwa nani, napiga simu kutoka wapi?
naitwa Saidi kutoka Korogwe.
Saidi kutoka Korogwe, karibu sana.
Nilikuwa nauliza kwamba kuna vitu ambavyo sijasikia kwamba wakati wa kujiandikisha masuala la kupiga kura, mtu labda amejiandikisha akiwa eneo lingine, alafu akishahama tena madarasa alipofika akajiandikisha tena sehemu nyingine. Je, tume kama tume hiyo imelidhibiti vipi?
Okay, asante. Utapata ufafanuzi kwa hicho ambacho umekiuliza hapa katika Kumepambazuka ya Radio 1. Shukran sana msikilizaji, utakwenda kusikiliza habari za saa pale saa 3 kamili na zitafuatiwa na habari za biashara, kisha tutaendelea hapa katika Kumepambazuka ya Radio 1. Muda ukituruhusu, utaruhusu simu hapa, naona simu ni nyingi, lakini pia ujumbe kwa mwingi katika Facebook, lakini pia katika nambari ya ujumbe mfupi. Inamaanisha watu wana maswali bado, kuna vitu ambavyo hawajavielewa ama
Wana Vumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja mbavu kila kitu. Asante sana.